Mke wangu kipenzi aliniambia kama nataka amani kwenye nyumba yetu, kama sitaki kufurushwa, lazima nimpikie chapati. Nami ni nani? Mimi ni handsome boy, lazima nifanye kile ambacho mke wangu ananiambia nifanye. Nikasema sasa wacha niingie jikoni nimtayarishie chapati. Hey! Nikaanza hapo kwa kuweka sukari, kisukari kadogo tu, nikaamua tena niweke nini? Chumvi. Nikaweka kachumvi hivyo kama unavyoona, nikaweka mafuta ndio chapati iweze kuwa soft. Nikaongeza na unga na nikaanza kufanya kitu ambaye inaitwa kukoroga. Venye wavulana wengi wanakoroga koroga wasichana huko nje na wasichana pia venye wanakoroga. Nikaongeza na maji. Kwa ajili maji ilikuwa moto, nikaamua kutumia kijiko kwanza ndio nisiweze kuchomeka, maana hii mkono ndio inafulia mke wangu, na kesho asubuhi nikianza kumfulia mikono yangu isikuwe imechomeka. Nikaendelea kukoroga hivyo. Haya, maji ilipopoa, azin venye unga ilipopoa kidogo, nikaanza sasa kukanda. Nikakanda vizuri vizuri vizuri, jinsi pasta anamkanda mke wangu wakati ameenda hapo kwenye kesha. Nikaanza kuunda balls vizuri kabisa. Ndio unajua mke wangu hapendi kuona chapati ambazo hazina shepu, so nikaanza kuunda balls vizuri kabisa ndio iweze kumfurahisha mke wangu, hata chapati chenyewe kisije kikamnyonga. Nikaunda kabisa kila kitu ikawa shwari, na nikiendelea tu hapo nikitabasamu ndani ya roho. Mbona Mungu ulinibariki na mke kama huyu, mke mzuri, mke mwenye ambaye ananipa furaha katika roho yangu. Da, Mungu jamani, jina lako lihimidiwe. Maana kesho tena nitaamkia katika usafi. Ilibidi nichangamke haraka haraka. So ukipaka mafuta unaongeza kaunga kadogo ndio chapati iweze kutoka na layers. Si layers ya kuku, hapana, layers yani chapati iweze kutoka murwa kabisa. Ndio huyo mimi hapo hivyo naunda chapati. Ona venye nakaa smart. Hata najua magirlfriend zenyu, mabibi zenyu hawezi unda chapati mzuri kama mimi hapo. Chapati ndio hiyo inapikwa kwa ustadi. Experience ya 10 years. Ona sasa chapati jinsi imevyotoshea kwenye pan. Alafu naongeza kama mafuta hivyo. Jamani, Mungu wangu bariki mke wangu. Mke wangu nakupenda. Mke wangu bila wewe sijui nitafanyaje. Sijui nitaenda wapi. Jamani, mke wangu afurahi. Wacha yeye aendelee tu kuona cartoon, wacha yeye aendelee kuona movie, wacha yeye aendelee kuona vipindi zote, lakini mimi niingie jikoni nikamwandalie chapati. Ona chapati jinsi kinavyovutia. Ona chapati kilichoenda group of schools. Jamani, asante Mungu sana. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa kunipa mke bora. Ona chapati chake jinsi kinavyovutia. Haya, nilipomaliza kupika chapati nikasema sasa ni wakati, ona jinsi chapati kinavyotoka na layers. Sasa nimpelekee mke wangu, hata akinikatia kamoja ama hata ninyime pia ni sawa. Tuonane masha.